Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia, na leo tunalifikia tukio jingine muhimu kabisa duniani ambalo historia yake haijachuja hata wakati wowote, nalo ni hili: kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Injili ya Yohana sura ya 20, Injili ya Mathayo sura ya 28, Injili ya Marko sura ya 16 na Injili ya Luka sura ya 24 unapata habari hizo. Wote wainjilisti waliziandika. Lakini leo tusome Injili ya Yohana. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tumelifikia tukio la kufufuka kwa Yesu Kristo, tukio ambalo kama nilivyokuambia halijawahi kuchuja, bado ni jipya, ni lile lile. Hapa tunakutana na wamama wawili, Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili. Hapa Mariamu wa pili hatajwi, lakini kwenye injili zingine anatajwa. Mahali pengine wanatajwa watatu. Wakaenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Ili walikwenda kufanyaje? Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kumpaka maiti mafuta maalumu ili asioze. Wakienda walitamani sana, kwa sababu maziko yaliyofanyika yalifanywa kwa kumpaka yale mafuta au zile dawa sijui na nini, lakini walitaka kwenda kumuongezea zaidi. Ni upendo waliouonyesha hawa wamama kwenda kumpaka Yesu. Lakini Biblia inasema walipofika wakakuta lile jiwe ambalo maaskari walikuwa wameliviringisha kaburini kubwa, basi wakakuta limeondolewa. Maana walikuwa wanamlinda ili asije akatoka. Kwenye injili zingine zimesema au asije akaibiwa na wanafunzi wake. Halafu wakatangaza tofauti. Sasa wakakuta limeondolewa, wakashangaa. Ndipo Biblia inasema wakarudi kwa Petro, wakamwambia Petro na wenzake na mwenzake wakakimbia, wakakuta kweli Yesu hayupo. Yesu kweli hayupo. Basi wakawa kwenye injili zingine wakarudi wakaelezana. Kwenye injili nyingine nasema Yesu akamtokea Mariamu akiwa na sura nyingine, akajieleza kwake, nenda kawaambie wakina Petro na hivi. Lakini kitu muhimu hapa nachotaka kuonyesha ni kwamba Petro alikwenda kushuhudia ufufuko wa Yesu Kristo kwamba hayupo kaburini, na wale wakina mama pia na yule mwanafunzi mwingine walienda kuona ufufuko wa Yesu kwamba kweli kaburi liko wazi, Yesu hayupo, ameshafufuka. Baadaye kwenye injili zingine wanasema akawatokea. Kwa mfano ukisoma katika sura hiyo hiyo mstari wa 11, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje analia. Basi alipokuwa akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani Kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Wakaanza kuongea na Mariamu kumwambia kwamba Yesu hayupo, ameshafufuka, nenda kawaambia wanafunzi wake watakutana Galilaya. Kwa hiyo tukio hili baadaye wote sasa wakafahamiana, na mwisho wa siku Yesu akaja akakutana nao mahali fulani, tutaona huko mbele ya safari. Lakini kitu muhimu, tukio la kufufuka kwa Yesu Kristo lilitokea kweli kweli. Jambo gani muhimu katika tukio hili la kufufuka kwa Yesu? Tukio la kwanza ni kuamini kwamba ndivyo ilivyokuwa, kwamba alifufuka kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya ushahidi wa hawa wa mama akina Petro na baadaye wenzao wakaja wakashuhudia kwamba kweli Kristo amefufuka. Lakini mashahidi wengine ni wale walinzi walivyofanyiwa vibaya. Ukisoma katika Injili ya Mathayo, walifanywa vibaya sana, walianguka wakazimia. Na mashahidi wengine ni wale malaika walioonekana kaburini pale wakiwaambia wanafunzi wake, nendeni, wale wa mama kwamba nendeni mkawaambie wanafunzi wake waende Galilaya wakutane na Yesu kule. Kwa hiyo tukio hili linatuonyesha kwamba Yesu kweli alifufuka kabisa, alifufuka kweli kweli. Kitendo cha kufufuka kwa Yesu Kristo kinamaanisha nini? Kitendo cha kufufuka kwa Yesu kinamaanisha mambo mawili. Jambo la kwanza kinamaanisha Yesu ameshinda mauti. Yesu ameshinda mauti, kwamba mauti haina nguvu dhidi ya Yesu Kristo, haina nguvu dhidi ya Yesu Kristo. Lakini jambo la pili ni ushindi kwa wote wanaomwamini, ni ushindi kwa wote. Kufufuka kwa Yesu kunaleta ushindi kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo, kwamba ushindi huu wa kufufuka kwa Yesu Kristo, kwamba hata wao siku ya mwisho watafufuliwa na kupelekwa mbinguni na kustarehe daima. Kwa hiyo kitendo hiki kinaonyesha ushindi kwa Wakristo, ushindi kwa wote ambao wanamwamini Yesu leo kwa Wakristo, ushindi kwao. Kwa hiyo hakufufuka kwa ajili yake, lakini alifufuka kwa ajili yetu sote ambao tunamwamini, kwamba sasa na sisi tuwe washindi. Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kuwa mshindi, endelea kuwa mshindi. Na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, nafasi bado ingalimo, nafasi bado ipo. Unaweza kumpa Yesu maisha yako na ukawa mmojawapo wa